KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Eh bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media, ndo nipo na timu ya Buffalo aisee, wanaupiga mwingi sana. Sema nini? Nipo na mshikaji hapa ambaye ameupiga mwingi sana mchezoni, sijui kwa nini, atupe siri ya mafanikio ni nini? Habari
Siri ya mafanikio ni mazoezi.
ni mazoezi tu.
Ndio.
Na vipi timu yako ipo vizuri sana, kwa nini mmetanguliwa kwa bao moja hivi? Unahisi ni wachezaji wenzio ndo wamekufelisha au ni kipa?
Ile kosa nanili beki ilikuwa imepanga vibaya.
Beki alikuwa amepanga vibaya.
Ndio.
Kwa hiyo unahisi kwa mchezo wa pili ambao mnakwenda kuingia sasa hivi mtakwenda kurekebisha kila kitu na mtapata matokeo?
Ndio, tunaenda kurekebisha kila kitu na matokeo yatapatikana, tutafunga. Ndio.
Au sio?
Ndio.
So neno moja basi kwa wadau wa KASACO Media pia na mashabiki ambao wanakutizama, neno moja la kuwapoza kwa sababu mpaka sasa hivi mmepigwa bao moja. Kwa hiyo neno moja la kuwapoza mashabiki kidogo wamepoa.
Mashabiki naomba wawe na moyo wa subira na tutafunga mechi. Ndio.
Alafu pia kitu kingine, timu yako ipo vizuri sana. Hii ni kocha ndo anafanya haya au vipi? Ukizingatia hii hapa ndo mechi yenu ya kwanza na mnafanya vizuri kiasi hichi hapa, ni mazoezi kuwa mengi sana au inakuwaje?
Ni mazoezi na ushirikiano.
Na ushirikiano.
Ndio.
Nyie mnaga mambo ya ushirikina? Maana wengi wanajiuliza maswali mengi sana.
Ni Mungu, hamna kingine.
Haya bana, mdau wa KASACO Media ndo kama hivi mambo yanaendelea, wanaenda kucheza. Hichi hapa ni kipindi cha pili, wamemchukua kama hivyo. Kipindi cha pili kinakwenda kuingia, lakini zingatia sana, wamekuambia hivi, wakiingia hivi wanakwenda kuchapa mwingi sana. Ala anasema mjipange tena, mjipange sana. Mimi naitwa Black Beauty. Hii hapa ni KASACO Media.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.